Kuelekea mwishoni mwa mwaka 2024, Infinix imekuja na matoleo ya simu ya Infinix Hot. Kwenye hii video imeorodhesha kwa ufupi simu nne za Infinix Hot na moja ya Infinix Smart 9 na nyingine ya Infinix Zero Flip. Simu ambazo tutaenda kuzielezea ambazo zimetoka hivi karibuni ni ya kwanza ni Infinix Hot 50 Pro Plus ambayo inauzwa shilingi 510,000. Ya pili ni Infinix Hot 50i ambayo inauzwa 310,000. Ya tatu ni Infinix Hot 40 4G, hii haijatoka rasmi kwa hapa Tanzania. Ya nne ni Infinix 9, namaanisha Infinix Smart 9 ambayo inauzwa 330,000, na ya mwisho ni Infinix Zero Flip ambayo inauzwa milioni 2. Ukianza na Infinix Hot 50 Pro Plus, kama tulivyoeleza, bei ya Infinix Hot 50 Pro Plus ni shilingi 510,000 ikiwa na ukubwa wa memory ya GB 128 na RAM ya GB 8. Infinix Hot 50 Pro Plus inakuja na kamera tatu, ila kamera moja ndiyo maalum kwa kupiga picha. Kamera kubwa ina megapixel 50 na inaweza kurekodi video za Full HD Plus. Nguvu ya utendaji ni ya wastani kwa sababu inatumia prosesa ya MediaTek Helio G100. Inatumia mfumo endeshi wa Android 14 na inatarajiwa kupata toleo jipya la Android 15. Baada ya hapo haitopokea mfumo endeshi mwingine. Kioo chake ni cha aina ya AMOLED na betri yake ina ukubwa wa miliampere hour 5000 huku simu ikisapoti chaji yenye kasi ya wati 33 ambayo haichukui muda mrefu kujaza betri yake hii kubwa. Kiwastani inaweza kachukua dakika 80 mpaka kujaza simu kutoka asilimia 0 mpaka asilimia 100. Toleo jipya la pili ni Infinix Hot 50i. Bei ya Infinix Hot 50i ni shilingi 310,000. Hii ina ukubwa wa GB 128 na RAM 4GB. Infinix Hot 50i ni simu ya daraja la chini, ina vitu vichache vizuri ukilinganisha na Infinix Hot 50 Pro Plus. Ina kamera moja yenye ukubwa wa megapixel 48 inayoweza kurekodi video za Full HD pekee. Utendaji wake sio mkubwa kutokana na kutumia prosesa ya MediaTek Helio G81. Skrini yake sio ya AMOLED bali ni ya IPS LCD yenye resolution ndogo. Betri yake ni kubwa ila kasi yake ya kuchaji ni ndogo, kwani chaji yake ina support wati 18 ambayo huchukua masaa hata 3 mpaka simu kujaa. Hii simu inatumia mfumo endeshi wa Android 14 na haijaainishwa kama itapata Android 15. Simu nyingine ni Infinix Hot 50 4G ambayo bado haijazinduliwa rasmi kwa hapa Tanzania, ila ukubwa wa hii simu unaweza ukapata ikiwa na GB 128 na nyingine GB 6. Infinix Hot 50 4G haina tofauti sana na Infinix Hot 50 Pro. Utofauti mkubwa upo kwenye aina ya skrini na kasi ya kuchaji simu. Kioo cha Infinix Hot 50 4G kina resolution kubwa ila ni cha IPS LCD. Kumbuka vioo vya AMOLED huwa ni bora zaidi kuliko vioo vya IPS LCD. Pia kasi yake ya kuchaji ni wati 18, hivyo beti inachukua muda kidogo. Kabla tujaendelea na simu zingine, tunaomba usubscribe kwenye channel yetu kwa sababu video tunazoposti zinaelezea kiundani kuhusu ubora wa simu, hivyo utanunua SimuNzuri na kuepuka kununua simu feki ama simu mbaya. Subscribe sasa upate utaalamu kuhusu simu. Toleo lingine ni Infinix Smart 9. Bei ya Infinix Smart 9 ni shilingi 330,000. Ukubwa wa memory ni GB 64 na RAM ni GB 4. Infinix Smart 9 haina tofauti kubwa na toleo la Infinix Hot 50i, ila Smart 9 inazidiwa ubora upande wa kamera, kasi ya chaji na aina ya mfumo endeshi. Smart 9 ina kamera moja tu yenye ukubwa wa megapixel 13 na inaweza kurekodi video za Full HD pekee. Inatumia mfumo wa Android 14 aina ya Go Edition. Go Edition ni Android inayolenga simu zenye kiwango kidogo cha RAM ambapo Smart 9 ina mpaka matoleo ya RAM za GB 3. Ina kasi ndogo ya kuchaji kwani chaji yake inapeleka umeme wa wati 10 kama kiwango cha juu. Na toleo la mwisho ni Infinix Zero Flip. Bei ya Infinix Zero Flip ni milioni 2 ambayo ni ile yenye ukubwa wa GB 256 na RAM GB 8. Katika orodha ya simu zilizotoka kwenye ngwe ya mwisho ya mwaka 2024, Infinix Zero Flip ndio toleo bora zaidi, kwani inatumia prosesa yenye uwezo wa kufanya kazi kubwa bila tatizo. Processor hiyo ni MediaTek Dimensity 8020. Ina kamera mbili zote zikiwa na megapixel 50 na zinaweza kurekodi video za 4K hata kwenye self camera. Betri yake ina ukubwa wa miliampere hour 4700 na ina support chaji ya wati 70. Chaji ya wati 70 inaweza jaza simu ndani ya dakika 30 kwa 100%. Uzuri, simu itakuwa inapokea matoleo ya Android kwa kipindi cha miaka 2. Yaani hii inamaanisha simu itapata hadi Android 16. Tunaomba usubscribe ili uweze kupata taarifa za kiundani na vitu vya.